Kama alivyosema mwenzangu hapa, ndani ya hichi kipindi cha wiki mbili yamesema maneno mengi sana kuhusu sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Klabu ya Yanga imeshutumiwa kwa mambo mengi sana kuhusu mchezaji Yusuf Kagoma. Waandishi wa habari, wachambuzi wameongea maneno yao yote kuhusu sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, lakini at no point klabu ya Yanga imejitokeza mbele kuweza kuwaelezea Watanzania na yenyewe position yao ikoje. Kwa hiyo leo rasmi uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji umenielekeza kwamba ni muda mwafaka sasa wa klabu ya Yanga kuongea, kutoa position yake na kuweza kuwahabarisha wanachama, mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo kuhusu position ya Yanga kwenye hili sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa klabu ya Yanga, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuf Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka, kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate uliipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuf Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuf Kagoma. Na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hivyo basi, hapa mbele yangu niko na mkataba.
Mambo kwa ushahidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nikusaidie kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Aliwaonesha.
Yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya, kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30, kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri, haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafuji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi.
Pia kidogo. Unayo? Karatasi mbili zimeshanichanganya.
Ndugu waandishi wa habari, tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 Klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuf Kagoma tiketi ya ndege
Ndege yetu alipanda.
hii hapa Air Tanzania kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga. Alipofika Dar es Salaam, uongozi ulifanya naye mazungumzo, na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuf Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo, mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake anaitwa Bwana Leonard Richard, na mkataba huo
Ndio muhimu.
hawezi kukana. Akaweka dole gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu.
Mitatu tunakaa wiki tatu tunaondoka.
Mkataba huu uko nyuma umesainiwa na mchezaji husika, dole gumba, pamoja na mwanasheria wake anaitwa Bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana, nguli, akiwa akimshauri kila kitu kwamba kila kitu kiko sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi, mkataba huu hapo.
Au sijali. Hii hapa muondoke nayo.
Baada ya hapo klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji, lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa ulikuwa ni mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai, hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba, na wengine kutokana na hizi kesi za FIFA mmekuwa mkielewa sasa hivi kwamba njia pekee ya kuvunja mkataba ni mbili. Kwanza, mkataba uishe; ya pili, pande zote mbili zikae zikubaliane zifanyeje? Kwa maana yake mpaka sasa hivi tunaongea tuna mkataba halali na mchezaji Yusuf Kagoma. Sawa jamani. Baada ya hapo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakiomba kwamba tunaomba Yanga yale malipo mliofanya ya milioni 30 tuyafanye yawe malipo ya Nickson Kibabage, wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nickson Kibabage, kwa tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nickson Kibabage. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela.
Dawa kuonyesha ni huku.
Kwa hiyo ilichokifanya Yanga tarehe hiyo hiyo tarehe 6 mwezi wa 7 klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nickson Kibabage, kwa sababu tuliassume kwamba labda wanaukata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewaclear. Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nickson Kibabage na nani? Yusuf Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi, sio hela ya Simon Patrick, sio hela ya Engineer Hersi, sio hela ya Ally Kamwe, ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamelipa kwa ajili ya hao wachezaji wawili. Baada ya kusema hayo, tarehe 5 mwezi wa 9 uongozi wa mchezaji na mchezaji mwenyewe walifuata uongozi wa klabu ya Yanga kuomba tumalize hili swala nje ya kamati. Wenyewe wakaandika kwamba wangetamani tuwe na makubaliano ya kutoa shauri kwenye kamati na waombe radhi. Wao ndo wenyewe waliomba na wenyewe ndo waliandika lile tangazo kwamba wataandika tangazo la mchezaji kuomba msamaha, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa sababu Singida wamesha enjoy hela ya wanachama wa Yanga na mchezaji amesha saini mkataba na Yanga, Ina maana ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji Yusuf Kagoma ana mikataba na klabu mbili. Na jana nilikuwa nasikiza vyombo vya habari, kuna story imeanza kutengenezwa ku divert attention kwamba kanuni zinasema double registration, kwamba usajili mara mbili si ndio sijui unakuwa umekiuka. Ndugu zangu, hicho kitu hakipo, kwa sababu siku hizi mambo ni kidijitali, mfumo una accept usajili wa mchezaji mmoja tu, lakini kanuni zetu wenyewe ambazo hazijatungwa na Yanga, na nimekuwa nikizielezea hapo awali kwamba zinasema mchezaji yoyote atakayebainika amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, sio usajili, amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja.